Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Ndugu wa Tanzania, napenda kumshukuru Mungu leo kwa afya njema inayoniwezesha kuzungumza nanyi juu ya janga la COVID-19 au virusi vya corona kwa upande wa vijana. Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunaipongeza serikali kwa jitihada inayoendelea kuifanya katika kupambana na kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus. Na tunaishukuru na kukipongeza chama chetu cha ACT Wazalendo na viongozi wetu bara na Zanzibar, kwani wamekuwa mstari wa mbele kushauri serikali namna ya kuzuia maambukizi haya, pia na hata kuhamasisha wananchi namna ya kuchukua hatua, namna ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu wa COVID-19. Kazi na wajibu sasa unaendelea kufanywa na wanachama wetu wa chama hiki. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, tumeshuhudia mwenyekiti wetu wa chama ndugu Maalim Seif Sharif Hamad mara zote akielekeza wananchi na wanachama wa chama chetu namna ya kujikinga na maambukizi. Pia tumeshuhudia kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe akitoa ushauri mara kwa mara kwa serikali na kwa wananchi namna gani ya kujikinga. Juzi tarehe 27 mwezi wa 3 2020 tulishuhudia aliandika barua kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli akishauri namna bora ya kuzuia maambukizi ya corona viruses kwa wagonjwa, kwa wananchi ili kuweza kuzuia usambazaji kwa wagonjwa wapya. Ndugu wa Tanzania, mambo yanayofanya viongozi wetu wa chama hichi kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya corona kwetu sisi vijana ni somo kubwa sana la kujifunza kwamba tunapaswa kuwa wamoja na kusimama pamoja bila kujali tofauti za kiitikadi ambazo tunazo katika kupambana na changamoto zozote zinazolenga kuathiri maisha ya Watanzania. Kwani huu ndio uzalendo, huu ndio utu, huu ndio umoja na ndio upendo ambao tunapaswa kuwa nao. Ndugu wa Tanzania, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama, wakati akihutubia taifa juu ya ushauri aliyoutoa kwa Mheshimiwa Rais namna ya kukabiliana na ugonjwa huu wa virusi vya corona, alizungumza mambo mengi ya msingi ambayo Ngome ya Vijana tunayaunga mkono kwa kiasi kikubwa na tunasisitiza serikali kuyatekeleza, kwani siku baada ya siku na wagonjwa wanaongezeka siku baada ya siku. Sasa waliothibitishwa kwa vipimo vya sampuli wamefikia 19, na kwa taarifa ambayo tumeipata leo asubuhi, mgonjwa mmoja amefariki dunia. Ndugu wa Tanzania, Ngome ya Vijana ACT Wazalendo na sisi tumeona ni jambo jema kutoa ushauri wetu kwa mamlaka ya serikali ili kuepuka uwezekano wa maambukizi ya korona kwa vijana nchini Tanzania. Ndugu wa Tanzania, tunafahamu kwamba asilimia 65 ya Watanzania ni vijana wa umri wa miaka 18 mpaka 40. Ndiyo nguvu kazi hii ya taifa ambayo tunaitegemea. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, inasema vijana ni kundi ambalo lina uimara wa afya na kinga ya mwili, yani immunity, kuliko wazee. Hivyo sio rahisi wao kuonesha dalili za ugonjwa huu mapema na kwa uwazi, ingawa wanaweza kuwa na ugonjwa huu bila wao kujua kama wana ugonjwa. Ila pia ni rahisi kwao kuusambaza kutokana na mwingiliano wao mkubwa unaosababishwa na shughuli zao za kiuchumi katika jamii. Kwa mfano, miongoni mwa wagonjwa 19 waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona nchini Tanzania, wengi ni wenye umri wa miaka 43, 49, 61, 75 na 80 ukilinganisha na vijana. Ndugu wa Tanzania, Kwa tafsiri hii, vijana wapo katika hatari kubwa sana ya kuambukizwa na kuambukiza ugonjwa huu kutokana kuchelewa kwao kuonekana na dalili kwa sababu ya uimara wa kinga zao mwilini, yani immunity. Pia ni rahisi kwao kuusambaza kutokana na mwingiliano wa shughuli zao za kiuchumi huku wakijiona ni wazima. Hii ina maana gani? Shirika la Afya Duniani lilitoa taarifa kusema kwamba vijana ni kundi ambalo lina kinga kubwa mwilini, yani immunity. Wanaweza kupata maambukizi ya corona virus ya ugonjwa huu ila wasipati kuona dalili, yani symptoms. Lakini ndio kundi kubwa ambalo lina mwingiliano mkubwa linaloweza kusababisha kuenea na kusambaza na kusambaa kwa ugonjwa huu. Ndugu wa Tanzania, kwenye misongamano ndani ya masoko wengi ni vijana. Kwenye vyombo vya usafiri wengi ni vijana. Kwenye masaluni wengi ni vijana. Kwenye mabaa wengi ni vijana. Hivyo basi, kutokana na mwingiliano huu, vijana wapo katika hatari kubwa sana ya kupata ugonjwa huu, kwani anaweza akaupata lakini asione dalili kutokana na immunity yake, lakini akaendelea kuusambaza kutokana na mwingiliano ambao nao na vijana au na watu wengine. Njia bora sana tunayopasa kuitumia na sisi kama ngome ya vijana tunashauri serikali ni kutekeleza ushauri wa kiongozi wa chama chetu ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyoshauri serikali juu ya kampeni ya kupima, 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 kupima. Hii ndiyo njia sahihi inayoweza hata kutambua vijana ambao wameambukizwa na virusi hivi vya korona bila wao kujijua, ili tupunguze maambukizi kwa watu wengine na kuwatenga wale ambao watakuwa wamethibitishwa kuwa na virusi hivi. Ndugu wa Tanzania, jana tarehe 30 mwezi wa 3 2020, ngome ya vijana ACT Wazalendo ikiwa mimi na viongozi wengine na katibu wa tafiti wa idara ya tafiti, tulitembea maeneo tofauti tofauti wanapofanyia kazi vijana mbalimbali katika saluni, stendi za daladala, stendi za bodaboda, stendi za mabasi Ubungo, stendi ya mwendokasi, kuona namna gani vijana wenzetu wanachukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu. Ndugu wa Tanzania, tulichokiona na kukushuhudia, kwani kati ya saluni 8 tulizopita kuulizia namna gani wanajikinga na ugonjwa huu, ni saluni mbili tu ndio zilikuwa zinatumia sanitizer kwa kupaka mikononi kabla ya kumhudumia mteja. Kwa ina maana saluni 6 walikuwa hawana sanitizer, kwa ina maana hawana tahadhari yoyote ya kujikinga ambayo wanayo. Ndugu wa Tanzania, hii ni hatari sana kwa vijana wenzetu. Hivyo basi ni jukumu la jamii nzima, vyama vya siasa, mashirika yasiyo ya kiserikali, vyombo vya habari na serikali kuendelea kutoa elimu kwa jamii na hata kuangalia namna gani ya kupunguza bei ya sanitizers ili iwe nafuu kupatikana kwa watu wote. Ndugu wa Tanzania, swala la msongamano ni jambo pia lililogusiwa na kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Ngome ya vijana ACT Wazalendo tulipita kutaka kuona maeneo yenye msongamano. Bahati mbaya sana, vijana wamekuwa sehemu kubwa ya msongamano. Katika maeneo tofauti, baa ni vijana, vituo vya daladala ni vijana, vituo vya basi ni vijana, ndani na katika daladala wengi ni vijana, pia ndani katika mwendokasi, msafiri wa mwendokasi ni vijana. Tahadhari imekuwa ndogo sana, kwani moja ya dada tuliyomhoji katika saluni yake ya kike alisema hawezi kuchukua hatua wala hawezi kuchukua tahadhari katika saluni yake, kwani yeye anaishi Mbagala, kila siku anapanda daladala iliyojaa watu na kupumuliana na hasa kukosa hewa, hivyo kama korona angeshaipata katika daladala. Hivyo anadai yeye anamtegemea Mungu.
Ndugu wa Tanzania, sio daladala tu, hata usafiri wa mwendokasi bado kuna changamoto ya msongamano mkubwa sana. Changamoto hizi, ili kuepuka maambukizi mapya, serikali inapaswa ifanyie kazi ushauri wa kiongozi wa chama chetu ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe aliomba serikali na kutoa ushauri wake kuwa vyombo vya usafiri vya jeshi, polisi au watu binafsi kujitokeza na kusaidia kutoa usafiri ili kuzuia maambukizi ya janga hili. Pia Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunapenda kuishauri serikali pia iongeze idadi ya daladala hata kwa muda huu wa hili janga katika maeneo ambayo vyombo vya usafiri vinabeba wasafiri wengi. Mfano, Mbagala, ruti ya kutokea Mbezi kwenda Kimara, kwenda Ubungo, kwenda Magomeni, kwenda Faya, Posta mpaka Kivukoni, ili kusaidia kupunguza msongamano katika magari ya mwendokasi na magari mengine ya daladala. Ndugu wa Tanzania, katika tathmini yetu tumegundua kwamba jamii inajiona kujilinda kwa njia ya kunawa mikono na kutumia
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.